Yes, hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, bado tunahitaji kujua nani ambaye amehusika na mauaji ya Ines, yani Queen.
未见。
Lakini pia kumbuka picha ndio kitengo pale chuma kitakwenda kwa jina Secret Death, tukiwa sambamba zaidi katika episodi safi ya pili. Hati mambo mengi sana ambayo yamejificha tunakwenda kufunguliwa katika episodi ya pili.
这个时一致，
Sasa zidi kulike, kucomment, kushare, kusubscribe.
说是
Hiyo itazidi kutupa nguvu ya kuzidi kusogeza picha maliza kizazi zaidi.
应该领
Hii hapa inatokea Kitengo Online kwa 0686 41 40 59. Unaweza kuungana na Faru DJ. Hapo mambo yanazidi kuwa sawa, mambo yanazidi kuwa safi zaidi. Sasa kama nilivyokuambia, taratibu ni ule ule, watu wanapiga dakika tano tano tu.
来都来，
Hii ni kutokana na sheria za wajomba. Sasa naomba tuanzie hapa ili kupata muktadha wa yale ambayo yamejificha katika ngoma ya paa. Usiogope, uko sehemu salama sana. Basi tunaanzia hapa katika episodi ya pili. Sasa Charlie alianza kufanya uchunguzi wake wa kina zaidi. Alikuwa anatumia akili kubwa sana, akajua sehemu ambayo binti alipita na namna ambavyo alienda. Lakini sasa alifika sehemu ambayo ilikuwa ni kama mochwari. Hapa kuna vitu alikagua, alifanikiwa kukuta nywele nyeupe katika eneo la mdomo wa binti.
我女儿
Ghafla alifika mzee mzima.
桃花山庄中遇害的，
Anasema kwa hiki ambacho kimetokea hapa, inawezekana kila mtu akajibika. Na sasa wafanyakazi ambao wako hapa, mbona wana undugu sana na mtu huyu?
便是
Anasema kabla hata hizo siku 7 unazofikiria utaweza kupatia majibu tu ya kile ambacho kimejificha. Sasa iletwa mzee baba. Charlie kumcheki anakuta ni kaka mkubwa. Anasema wewe bakiki kama ni wewe. Basi kijakazi akumbuka tu. Anakumbuka ni mtu huyu ambaye alikutana naye. Anasema ni huyu kaka.
特别
Basi aliambiwa atoke. Mtaalamu alianza kufanya mahojiano na mtu huyu. Anasema ni zaidi ya miaka 3 kaka, tumepotezana, lakini sihusiki na hicho kifo cha huyo ambaye unasema ameweza kuwa. Kwanza dogo alimtuliza.
之地，
Anaambia usije ukaniita bwana mdogo wako tena, kwa sababu kwa wakati huu tuko kwa ajili ya vitu vingi sana. Anasema mtu ambaye alimsaliti master wangu zaidi ya miaka 3 leo nakutana naye.
点头是你杀的。
Anasema sasa anahitaji kujua tu juu ya kile ambacho unakimaanisha. Anasema hata hivyo sina wasiwasi ya kwamba wewe hujahusika na mauaji, lakini sasa unatakiwa makini zaidi. Basi niambia nikate kwa sehemu hii kama unahitaji kuniangamiza, usilembe. Huyu ni mdogo wake kabisa. Sasa kabinti kamefurahi sana, lakini ghafla sasa mtu ambaye alikuwa kama amekata moto, binti anaiona taswira yake, na hapa alimpatia kitambaa fulani, anasema basi kafanye kile ambacho ni kama oda. Basi unaambia asubuhi inayofuata kijakazi alikuta ameweza kukata moto, lakini pia alikuwa na ujumbe fulani. Hii ikampa mshaka sana mtaalamu. Akasema huu ujumbe kuna mtu lazima ameweka na sio Yun Yang.
又一儿
Kuna kitu ambacho kiko sawa katika ile eneo.
一致，
Namna ambavyo kamba imefungwa na move zote inaonyesha mtu kweli alijua yeye, lakini juu ya ujumbe sina uhakika na hiki ambacho nakiona.
红领
Basi mwekeni ulinzi wa kutosha, kwa sababu kuna sehemu nahitaji kuweza kufika.
的力，但大
Anasema basi utafanya hicho mkuu. Basi mtaalamu anaweza kutoka. Huyu ndo king, mfalme wa upelelezi zaidi.
且深时不敢，
Basi upande wa pili binti akiwa anazidi kufanya upelelezi wake, na kuna kitu aliweza kugundua.
而皇妃的手
Anasema kuna vitu ambavyo vimejificha sana, lakini ndani ya mkono wa mtu huyu kuna mabaki ya mkwaruzo wa masalia ya ngozi ya mtu ambaye anaonekana alikuwa anapambana naye.
皮肤会说
Basi ikampa picha ya gundua mtaalamu kwamba bibi alikuwa hajafa katika mazingira ya kawaida.
性奇侍女玉旁
Basi mjumbe kutoka katika ufalme anasema oda iliyotolewa ni ndani ya siku 7 tu kila kitu kikae sawa, kwa sababu tofauti na hapo
桃哎，
必须
basi kila mtu ataifuata hatima. Huyu mzee mwenye nywele nyeupe anadai kwamba atapambana kuhakikisha anatafuta muuaji wa kweli nani.
这就是我才去师
Basi detective mkuu alipewa ile oda ya kifalme ya kwamba hakikisha anamaliza mambo mapema zaidi na uchunguzi wake wa kina juu ya kile ambacho kimetokea katika ile eneo. Sasa ilikuwa ni mahojiano ya kila mtu ambaye anapatikana katika ile jumbe.
干什么？难言之隐。
Huyu mzee analeta ubishi akamwambia, wewe lazima ufuate utaratibu au wewe ni muuaji?
你说谁
Anasema unasemaje kitu kama hicho ikiwa mimi ndo mmiliki wa hiki ili eneo zima?
刀的不行啊？这样
Basi nakubaliana na oda yenu.
去吧。
Ingia ndani ukafanyia mahojiano. Sasa Chalia anafanya mahojiano na kila mtu hapa. Alimwita kaka mkubwa, amwambie aweze kuvua nguo, kuna kitu anahitaji kuangalia. Sasa unafikiri ni nini ambacho Chalia anahitaji kukagua kutoka kwa Big Brother? Hiyo hapo katika episodi safi ya pili. Sasa tukutane katika episodi ya tatu tu, usipate moto huko mikono salama zaidi. Lese chao kamsamida. Wow.